Wamepata huduma kupitia kwetu. Na umesikia shuhuda hizo, bado nitakuletea shuhuda nyingine. Sikiliza vizuri, kama una tatizo linalofanana na la huyu ambaye utasikia shuhuda yake, basi uweze kutupigia simu tukuhudumie. Kipekee kabisa ninapenda kuendelea kumshukuru rais wangu, mama yangu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo anaendelea kuilinda amani yetu, jinsi ambavyo anapambana. Yule ni mwanamke, ni mwanamke na nusu. Unajua ni mwanamke aliyebeba mambo mengi, kabeba nchi yetu ya Tanzania. Tuna amani, tunalala, tunaamka, hatusikii zile titititi tunazozisikia kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo tunajivunia amani yetu ya Tanzania ambayo iko kwenye mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kipekee pia niwashukuru wale zile taasisi ambazo ziko ndani ya serikali ambazo zinaendelea kutoa elimu na kusaidia jamii iliyotuzunguka. Niwashukuru sana taasisi ya tiba mbadala na tiba asilia ambao sisi tuko ndani yake, tuko chini yao. Wamekuwa wakitoa elimu. Kuna taasisi nyingi ambazo zinafanya hizi kazi, lakini hawana elimu ya kutosha juu ya tiba mbadala na tiba asili. Kwa hiyo wametoa elimu kama mwaka huu wamekuja Mwanza, wamezunguka, wametupa elimu ya kutosha. Kuna wengine ambao walikuwa wanaenda ndivyo sivyo, lakini tumekaa kwenye mstari mmoja ambao sasa unatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Martin na jopo lako zima. Mtazamaji, tuendelee kusikiliza shuhuda za watu ambao wametumia miti ya nyumbani, miti ya asili na wameondokana na changamoto. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuona wigo wa tiba asili, tiba mbadala zinavyofanya kazi na